Sasa maji sikilainisha yenyewe. Alichukua tu mguu akainua, yani akakishusha tu kile kitaiti. Kikashuka. Akaniambia nyanyua mguu wako, na mimi sikuja sisi nikaunyanyua nikakimaliza kile kitaiti. Basi lakini sikuwa na namna, ilinibidi tu nikutane naye kimapenzi kwenye maji ili niweze kufikisha nchi kavu. Turudi akasema ah, hatuwezi kurudi hivi hivi. Akaenda kunishikashika akasema hivi, naye bwana naomba hata kidogo. Nikamwambia naomba hata, aliniambia tena kwenye maji mengi kule utajua kuogelea sababu uko na boya huwezi ukazama. Mimi nikaa naogopa ogopa, kile akasema wewe mshamba kweli, nenda kaogelee huko, unaogopa ogopa nini? Basi nikasema ngoja nikatoa ushamba niende kwenye maji mengi. Yeah. Sema natamani nifike Dar, sio nimbaje sio Kariakoo.
Ili usipitwe na habari zetu, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.
Ni mzaliwa wa Mwanza.
Kwa sasa hivi una miaka mingapi Salome?
23.
Kipindi unaenda Dar es Salaam ulikuwa na miaka mingapi?
21. Kwa sababu yani bichi za kwetu za Mwanza ni tofauti na za Dar.
Hivi Mwanza ile ni beach au ni nini? Maana ile ni ziwa au
Ziwa, tofauti sana. Kwani
Tofauti wake ni nini, labda kimazingira au ile sio ya chumvi bali na maji ya chumvi?
Yaani mimi naona beach za Dar waga zinapendeza sana, yani zinakuwa zimelembwa lembwa nini, vivutio vingi. Lakini kule kama unavyojua jijini kwetu Mwanza, ilikuwa ni biashara tu ya samaki, samaki.
Wasukuma kibao. Hivyo ni Msukuma pia?
Hapana.
Kabila gani?
Mimi Mngoni.
Mngoni kama Mngoni. Na Mngoni na nyinyi mna vitu vyenu.
Mimi sijui, sijakaa huko.
Eti.
Nakumbuka nilienda kipindi cha Christmas ile.
Christmas.
Mwezi wa 12. Nilitamani kwenda, yani sikuwahi kufika yani. Kama vile mtu anasema natamani nifike Dar, sio nimbaje sio Kariakoo.
Si kitambaa cheupe.
Sijui wapi napasikiaga. Na mimi nilitamani nisikie wanaposema sijui Koko huko, sijui wapi.
Kaone.
Yeah. Kama nilivyosema mwanzo, ilikuwa ni kipindi cha Christmas. Yaani kufika kwangu nienda sehemu mbalimbali, sijui huko Mlimani City, sijui Kariakoo, tulienda sehemu nyingi. Ilipofika kipindi cha sikukuu, ndio sister akasema twende beach. Na beach niliyokumbuka naisemea ni Koko. Tulifika mpaka Koko nikapaona.
Ukapaona.
Yeah. Nakumbuka dada yangu alinipa jeans nivae na t-shirt na raba. Yeah. Kwa sababu mimi nilikuwa ni mgeni mahali pale. Dada yangu ndo anajua sehemu zote. Ila nilichofurahisha sana ni wale wanaita sio farasi sijui nini Ehe.
Wale wanyama.
Iko ndio nikopo na mnacho sana nilivyoona. Yeah.
Ukapanda farasi.
Kweli nilipanda.
Na jinsi yako na raba.
Kwa sababu dada zangu mimi walikuja, yani niseme wavulana wake, yani mwanaume wake, kila mtu alikuja mwanaume wake. Kwa hiyo kila mtu alikuwa busy na mwanaume wake.
Na uko
Walikuwa wawili, dada zangu wako wawili. Na mwaka tulipofika pale, kabla au mashemeji zangu kufika, tulitembea na ufarasi, tukala ice cream, tulicheza mchezo wa kumwagiana michanga. Baada hapo kufika, kila mtu alikuwa busy na mtu wake. Wakaniambia wewe si unataka kuogelea, kaogelee. Mimi nikabadilisha zangu nguo nikaenda kwenye maji. Hapo nipo mwenyewe kwenye maji nachezea chezea yale maji ya mwanzoni mwanzoni sababu sijui kuogelea. Yeah. Yaani mpaka hapo niko sijui nini beach boy. Sio.
Hawakuja labda kukuongelesha chochote?
Baadaye alikuja mkaka wale wana sijui maboya 500 sijui yale sijui 1000 ehe.
Yale ya kukodi.
Ehe, yale ya kukodi. Kuogelea. Dadangu akasema wewe ni mshamba kweli. Umekuja unaoga maji kama vile unaenda kule kwa wenzako. Ndio kaka akajitokeza. Akasema ngoja mimi nimwelekeze. Akasema hebu muelekeze huko mpeke kwenye maji mengi anifundishe kuniogelea. Ah, nguo za bichi ziko aina nyingi sana. Kila mtu anakuja na Ehe.
Wewe ya kwako sasa.
Mimi hapa nakumbuka nilivaa tu niseme zile shati za mpira fupi, kifupi tu na kisinglet kifupi wanaitaga crop top.
Crop.
Yeah. Aliniambia tu kwenye maji mengi kule utajua kuogelea sababu kuna boya huwezi ukazama. Mimi nikaa naogopa ogopa, kile nikasema wewe mshamba kweli, nenda kaogelee huko, unaogopa ogopa nini?
Basi nikasema ngoja nikatoe ushamba niende kwenye maji mengi. Yeah. Ilikuwa boya moja. Yeye alikuwa mimi ninavyoonaga unaingia kwenye boya afu anakuwa analishikilia kwa nje hivi.
Yaani Kwa nje, yes.
Yeah, eh.
Kwa hiyo tuseme alikuwa analishikilia kwa nje, anakuzuga.
Ipo kwa nyuma kule amelishikilia, ananiambia twende mbele, twende mbele.
Anakuongoza.
Mimi ni muoga sana. Niliogopa, yani kitu kinachoitwa maji naogopa sana. Sababu siwezi kuogelea. Niliogopa, lakini alizidi kuniaminisha tu usijali. Huwezi ukazama, uko na boya. Kwanza nikiangalia niko na ile boya, naomba huwezi ukazama. Mimi nipo, huwezi ukazama. Alafu niliona wasichana wengi wa hapo mbona wana nini?
Wana swim.
Wanaogelea na wao, sijui ndo ma beach boy, sijui manini.
Wanaogelea nao.
Wanaogelea nao, wanafika mpaka mbali, na watu tunaona wako mpaka mbali. Basi na mimi nikajipa moyo nikasema yes, kuja niendelee. Mchumba naye.
Yani kipindi ulikuwepo naye.
Yeah.
Ulikuwa unampenda kabisa.
I mean tunapenda. Sijakutana na mtu.
Kukutana na mtu.
Yeah. Ananiambia amna, mbona watu wamefika mpaka kule, twende bwana usiogope. Huko ameshikilia ile boya yangu, boya langu, tunaendelea mbele. Mimi lakini nikiangalia miguu yangu naelea yani sielewi na nani ni mbali. Mimi ni mwoga sana kwenye maji. Lakini akazidi kunitia tu moyo, twende bwana, huwezi ukazama huko na mimi hapa, utazamaje wewe mtoto mzuri sijui na nini kama hivyo unazamaje, mimi nakuachaje, lazima nikusaidie.
Nakuita mtoto mzuri.
Yeah.
Ulifarijika sana.
Yani kwa pale lazima ufurahi, maana so yani mwingine kila mtu anaona utazamo wake anakuwa na mbaya. Mpaka
Mtu akikwambia mzuri maana yake.
Unafurahi kidogo, unajipa moyo ya. Nilikopo yani natamani niogelee. Maana nilikuwa kwenye maji ya watoto watoto pale. Afu wakubwa wote, maana nilikuwa simjui mtu, wakubwa wote, dada zangu kama nilivyokuambia wakubwa wako na wanaume zao. Mimi ndo niko mwenyewe. Nipo kwenye maji madogo madogo yacheza michanga. Dadangu akaniambia mshamba, enda kwenye maji mengi kaogelee huko. Kuna mimi nikatamani niende kule kwa wenzangu mbele zaidi. Basi ndo akaja huyu kijana ndo nikaa nimeenda naye mpaka kwenye maji marefu. Yeah. Yaani jiji la Dar sikujua kama labda lina vijana kama wao au vipi. Tumefika kwenye maji mengi, lakini sasa nikaona mwenzangu anaanza kunishikashika.
Anakushika nini? Kushika kupo winga.
Anashikashika yani.
Mtu alikuwa anakushika nywele.
Unajua kuna mwingine unajua kabisa huyu anaanza kushika mikononi, anaelekea basi sehemu nyingine. Vipi? Ananiambia, "Ah, kwani vipi na wewe usitulie bwana." Sasa akawa ameendelea hivyo hivyo. Ukiangalia mimi nipo kwenye maji. Yeye ndo ameshika ile boya. Na mimi hata kutumia ile boya yenyewe siwezi mpaka nifike kule nilipokuwepo. Kwa hiyo ibidi tu nijikaze, japokuwa ni haikuwa jambo zuri sana kwangu. Ikabidi nijikaze. Nikiangalia dada zangu wako mbali sana. Na pale hakuna ninayemfahamu kwenye wale watu wengi. Na kule tulipoenda ni mbali zaidi. Yaani watu wapo, naona kila mtu ipo mtu, mwanamke na mwanaume, mwanamke na mwanaume, mwanamke na mwanaume. Basi ikabidi tu nivumilie tunavyoenda, lakini aliendelea kunishikashika hivyo. Mkono siwezi nibaka nika mind kama hivyo. Naambia wewe vipi, mbona hivyo? Sasa akaniambia kausha wewe vipi bwana, na wewe kwani mtoto mdogo? Ananiambia hivyo. Basi mimi kile kitendo kweli sikukipenda, lakini sasa sikuwa na jinsi, sabini nivumilie. Nikamwambia sasa naomba turudi, akasema ah ah, hatuwezi kurudi hivi hivi. Akaenda kunishikashika akasema hivi naye bwana, naomba hata kidogo. Nikamwambia naomba hata kidogo nini? Kama hutaki nakuacha hapa hapa. Na ukiangalia nipo kwenye maji mengi. Nikajaribu kumsaidia, basi nitakupa hata hela. Ah, mimi sitaki hela bwana, sio na nini? Wewe mtoto mzuri kama wewe, sio nini na nini? Wewe sio unaonekana sio mtoto wa Singida, sio wa wapi.
Kweli wewe ni mzuri.
Ananiambia, mimi vyote vilikuwa na umuhimu kwangu sana. Cha muhimu tu nilikuwa narudisha kule nchi kavu. Lakini hakuweza kunielewa yani kwa kile anachomwambia. Nazidi kumwambia, kumuomba zaidi, lakini bado kile kitendo kanaendelea. Sasa mimi nikaanza kuona sasa viko na maanisha wote wadada wako na wanaume wapo wanafanya hivi vitendo. Lakini naona wenzangu wanafurahi. Hapa naweza nikajua ni watu wa mtu wake.
Okay.
Siwezi nikafahamu sana. Na mimi nipo kwenye maji, akawa ameshatoka kabisa, yuko pembeni yangu. Akaniambia nakuacha, utajua mwenyewe, mimi nitarudi zangu kule mwenyewe, utatafutwa, utakufa huko. Mtu mwenyewe hajui kuogelea, kwanza nitachukua boya yangu.
Ah, nataka kukunyang'anya boya maana yake akuzamia. Pole.
Nikama sasa mimi nikashindwa, yani nashindwa nifanye kuogelea ukweli siwezi. Na ukiangalia wale wadada na wanauza wako mbali, nafanyeje sasa? Wala hapo kwenye boya moja nashindwa kufanya, hata kusema niwasogelee hivi kwa kuogelea mimi mwenyewe siwezi. Basi akazidi kunilazimisha hivyo, nazidi kunishikashika. Ukweli sikupenda, lakini sikuwa na namna, ilinibidi tu nikutane naye kimapenzi kwenye maji.
Ili niweze kufikisha nchi kavu. Na kweli tulifanya hivyo. Baadaye akarudisha nchi kavu. Yaani hakutaka tena la boya nimpe. Akaniambia tu baki nayo. Asa dadangu naye akashangaa. Nilitoka tu na mawazo, japokuwa sikuweza kumhadithia dadangu kwa muda ule ule, sijui nini, sijui nini. Sikuweza kumhadithia. Hapana, sio kuichana. Alitoa mguu mmoja. Kwa hiyo nikaa nimevaa mguu mmoja. Kwa kweli yule mwenzangu anajua kuogelea. Ninachokumbuka niseme ile nguo nilikwambia ni nyepesi. Yeye ameshika boya yangu. Alichukua tu mguu akainua, yani akakishusha tu kile kitaiti. Kikashuka. Akaniambia nyanyua mguu wako, na mimi chukua jinsi nikaunyanyua nikakimaliza kile kitaiti. Basi. Kwa sababu ile alikuwa amevaa tu kiboksa chake, kiboksa vya wanaume hivi. Kwa hiyo nilikuwa kwake ni rahisi sana. Yeah.
Akaweka.
Kwa kweli bana mimi sikupenda. Afu mtu mwenyewe sikumpenda. Yaani mtu tu from nowhere aje hataki kuingia hata kinguvu nguvu, hata kama hata la yenyewe unakuwa usikii sasa. Sasa maji sikulainisha yenyewe.
Maji yale yana chumvi.
Hamna, hivyo hivyo lakini.
Kojoa kabisa. Kojoa pazuri. Kojoa pazuri sana.
Naona kufanya kitu bila ridhaa au mtu akuingilie kwa nguvu, yani huko ni kubakwa. Sababu sikutaka. Ehe. Alafu yule alitumia opportunity ya kusema anielekeze kuogelea. Laiti labda ningefahamu kuwa hizo ni tabia zao, ningekataa, lakini sikufahamu, sikujua.